Huku haya yakijiri Kericho, kuanzia hapo kesho wabunge wanatarajiwa kurejea katika maeneo bunge yao kuandaa shughuli ya kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya kabla ya vikao vya kujadili hoja ya kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua. Vikao hivi vikitarajiwa kufanyika kabla ya siku ya Jumanne ambapo Gachagua atakuwa na muda wa saa 2:30 kujitetea mbele ya wabunge. Emmanuel Too ana mengi zaidi, siku moja tu baada ya hoja ya kutaka kumbandua Gachagua kuwasilishwa bungeni.
Mary Mainge, Alice Ng'ang'a.
Baada ya wabunge 291 kutia saini hoja kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua ofisini,
Many as of that opinion say aye.
To clarify that the public participation program additionally contemplates the collection of views at the constituency level. In this regard, I confirm that the officers of the clerk shall be present to assist the collection and compilation of views from onward transmission to the office of the clerk through the respective collection compilation centers specified in the public advertisements.
Sergeant at Arms, you may stop the bell.
Bunge la Taifa lilikuwa limechapisha maeneo tofauti ya wananchi kupeleka maoni yao. Wakazi wa Nairobi watajumuika katika ukumbi wa KICC, wale wa Mombasa wakipatana Tononoka Social Hall, wale wa Meru Kamende Hall, Nyeri katika Nyeri Cultural Hall, Machakos Machakos Social Hall, Uasin Gishu Uasin Gishu County Hall, Kakamega wakikutana katika ukumbi wa Magharibi na wale wa Kisumu katika chuo cha mafunzo cha Tom Mboya. Hata hivyo, wakati wa mkutano wa dharura wa spika na wabunge maarufu Kamukunji, duru zinasema baadhi ya wabunge waliibua hofu kuhusu usalama wao, hasa wale ambao wanatoka katika ngome za Gachagua, wakihofia uwezekano wa shughuli hiyo kuvurugwa.
Kimani Ichung'wah.
Aidha, wabunge waliopinga hoja hiyo walikuwa na walakini kuhusu karatasi hii ya kuchukua maoni kwa wananchi ambayo haina nafasi ya kitambulisho cha anayetoa maoni, wakisema baadhi ya saini hizo zitakosa kuhakikiwa. Katika kikao cha Jumanne, Gachagua atakuwa na muda wa saa 2:30 bungeni kujitetea, wabunge wakiwa na dakika 5 kila mmoja kuchangia mada. Majengo ya bunge sasa yanatarajiwa kuwa mahame kwa siku kadhaa zijazo, wakati ambapo wabunge watakuwa wanaelekea katika maeneo bunge yao kuchukua maoni kutoka kwa wananchi kuhusu hoja kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua afisini kabla ya vikao vya Jumanne ijayo, wakati ambapo Gachagua mwenyewe atakuwa anafika bungeni kujitetea. Emmanuel Too, Runinga Citizen, majengo ya bunge